Ninakusalimu popote ulipo ndugu mtazamaji wa hichi kituo, hujambo? Happy Tuesday ya tarehe 2 Juni mwaka 2026. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Habari za hivi punde kutoka mahakamani. Mahakama Kuu kipenda High Court kwa mara ya pili imeweza kuzuia serikali kuanzisha kituo cha Ebola. Yaani mahakama imeweza kuzuia serikali kuanzisha, kuendeleza au kuendesha, vile vile kuidhinisha au kuruhusu kituo chochote cha karantini ya Ebola Kenya. Vile vile mahakama hiyo imeweza kuzuia serikali ya Bwana Ruto isitenge mahala pa kuweka wagonjwa wa Ebola. Vile vile wameweza kuwazuia serikali kutohifadhi walioathiriwa na ugonjwa wa Ebola ambao William Ruto na Marekani walikubaliana kwamba waweze kuleta nchini Kenya kutoka Kongo, aswa raia wa Marekani ambao wamekuwa exposed na kupata ugonjwa wa Ebola. Wiki iliyopita Ijumaa, mahakama vile vile iliweza kupiga marufuku serikali ya William Ruto kutopokea wagonjwa wa Ebola. Vile vile ikapiga marufuku serikali kutoanzisha kituo hicho cha karantini ya Ebola. Sasa leo tarehe 2 Juni, mahakama imeweza kuongeza agizo lingine kwamba serikali isianzishe, isiendeleshe au isiendeshe au kuhifadhi au kuruhusu kituo chochote cha karantini Kenya. Hizi ni habari nzuri, lakini licha ya maamuzi kama haya kutoka mahakamani, William Ruto huwa afuati maagizo ya mahakama. At least Uhuru Kenyatta, at least Uhuru Kenyatta. But William Ruto is so notorious. Anadharau mahakama. Bwana Ruto na rais wa Marekani Donald Trump ni watu ambao wanapuuza mahakama. Those two people wanapuuza mahakama. Wakenya wamekataa, jamani, msitupee Ebola. Mliona watu Nanyuki waliandamana mpaka wakafukuzwa kwa risasi za moto. Mahakama imeweza kutoa maamuzi mengine, lakini sasa hii serikali ndio itafuata kweli maagizo ya mahakama? Unajua, nimeona bloggers wa serikali, viongozi wa serikali kama vile Oscar Sudi, the class 2 dropout, akisema kwamba Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa madarakani ndiye aliweza kukubali kuleta Ebola Kenya. Sasa mpaka nikajiuliza, Bwana Ezra, kwani Uhuru Kenyatta alitoka madarakani lini? Will they be blaming Uhuru Kenyatta now and then mpaka wamemaliza miaka 5 uongozini, kila kitu kikiharibika, Uhuru Kenyatta. Wakishindwa kulala na wake zao kwa nyumba, Uhuru Kenyatta. Wakishindwa kulisha familia, Uhuru Kenyatta. Sasa hii serikali ya William Ruto inajicontradict, inajichanganya. Oscar Sudi alisema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuruhusu Ebola iletwe Kenya. Lakini William Ruto alipokuwa anazungumza na wanahabari upande wa Wajir baada ya Madaraka Day, alisema kwamba eti Trump alimpigia simu akimuomba aweze kujenga kituo cha Ebola Kenya, eti kwa sababu Kenya na Marekani wako na urafiki, akaamua kujenga. Alafu Oscar Sudi anasema kwamba ni Uhuru Kenyatta. Wakenya, wache niwaulize, hii serikali itafeli, itashindwa kulinda wananchi, alafu watalaumu Uhuru Kenyatta mpaka lini?
Mtu mwenye alisign mambo ya Ebola kuja Kenya Ni Uhuru Kenyatta. Aenda ulizana na huyu mtu yake principal wake. Kwa sababu Uhuru Kenyatta ndiye anasponsor huyo Sifuna. Hiyo timu yao inaitwa sijui ati Sifuna kitu gani. Ati Linda Ground, Linda Ground ni ya mama yako. Hata wewe
A few moments later.
When President Trump asked the government of Kenya to support them by having a center in Laikipia Air Base, I gave the okay because it was an agreement and a partnership with friends who have worked with Kenya for 30, 40 years. The American government has supported us. They have deployed huge resources in Kenya.
Mimi kitu ambacho kinanishangaza mtazamaji wangu, licha ya maamuzi ya siku ya Ijumaa kuzuia Kenya kupokea kitu chochote ambacho kinahusiana na Ebola, ndege za Marekani zimekuwa zikitua Nanyuki, Laikipia Air Base. Kama ninadanganya, uliza watu wa Laikipia Nanyuki wakueleze ndege ambazo zinatua pale za Marekani. Maendeleo yanaendelea kuhusu ujenzi wa kituo cha karantini upande wa Nanyuki yanaibua hisia mseto. Mfano, jana Jumapili, yani jana Jumatatu, unajua, acha nikwambie, siku ambayo ni Jumatatu na ikuwe holiday, utaweza ukajichanganya udhani kwamba hiyo Jumatatu ambayo ilikuwa ni holiday ndio Jumapili. Sasa jana Jumatatu, tarehe 1 Juni, siku ya Madaraka Day, mzigo mkubwa unaohusishwa na Ebola uliwasilishwa nchini Kenya kupitia kwa ndege mbili za kijeshi za Marekani aina ya C-17 ambazo tulianika hapa jana kipindi ambapo zilikuwa zinafika. Vyanzo vinafahamu kwamba swala hilo, vyanzo vinavyofahamu swala hilo vinaeleza kuwa maandalizi yanayohusiana na kituo kilichopangwa yapo katika hatua za juu. Yaani ujenzi wa karantini hii, licha ya mahakama kuzuia, licha ya mahakama kusema kwamba Kenya isitenge mahala pa kupokea Ebola, yanaendelea, maandalizi yanaendelea. Construction imeisha, vitanda 50, construction tayari imeisha. Wewe mwenyewe umesikia William Ruto akisema kwamba aliamua kufanya hivyo eti kwa sababu Kenya na Marekani wako na ushirikiano. Ushirikiano upi kipindi ambapo wanahatarisha maisha ya Wakenya? I saw President Museveni, hata kana kwamba wakati mwingine ninamuona kama dikteta, alipiga marufuku kanisa Uganda for the next 1 month. Alipiga marufuku mikusanyiko ya watu pamoja for the next 1 month ili kuzuia Ebola.
Number two, once we deal with the concentrations in the education institutions, the next concentration that we must deal with are the religious gatherings, prayers in churches, in mosques, open air prayers, and services on Fridays, Saturdays, and Sundays. In the interest of our people's health, this should be suspended for a month with immediate effect. When it comes to health, it is better to be a coward and be on the side of caution. If there is no danger after 1 month, that will be good. There's no problem.
Lakini karibu katika taifa letu la Kenya, William Ruto anataka state recommendation kutoka Amerika. William Ruto anataka pesa. Ameamua kusaliti Kenya ili mradi tu aweze kupata pesa. Sasa ninashangaa ama ninajiuliza maswali. Leo tena mahakama imeweza kuzuia kutengwa, kuendesha Kuanzisha au kuidhinisha vile vile kuruhusu kituo chochote cha karantini ya Ebola Kenya. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, karantini hiyo inazidi kujengwa. Ndege za Marekani zinazidi kufika kwa kasi mno, zinaleta vyombo vya Ebola. Sasa ninajiuliza, maamuzi ya mahakama huwa yanadharauliwa na viongozi wa serikali, lakini viongozi hao wanataka wananchi waweze kuyafuata. Wazo lako ni lipi? Mimi sina mengi, wacha niende ujenzi.